Amerika Kusini itakuwa imekuja kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini batu itakuwa kubwa, hata dabi sasa hivi tutaizungumza dabi ambayo ni Brazil versus Argentina.
Godi, watu wengi wanafikiri kwamba uzoefu ambao yuko nao Miguel, vilabu vikubwa ambavyo vina bajeti kubwa barani Afrika, yeye akafanya kazi Mamelodi Esperance. Watu wengi wanaamini kama amekuja kufanya kazi kwenye klabu ambayo haiendani na bajeti yake, kwamba Miguel atahitaji bajeti kubwa Yanga ambao hawezi kuimudu.
Na ndio maana mpaka sasa unamuona amesaini Young Africans kama kocha mpya. Yeye amejua kwamba nakoelekea mimi pale mimi kila kitu kinaniruhusu. Yaani mpaka anasaini kandarasi ya kuingia na Young Africans kuwa kocha mkuu, anajua mchezaji yoyote anayemhitaji barani Afrika atampata na kwa ajili ya kufanya naye kazi. Kwa hiyo yeye alichobakiza kwake ni support. Lakini kuhusiana na bajeti hana wasiwasi na GSM, tajiri wa mpira, tajiri ambaye hana shida, hana malalamiko, hanyung'uniki na chochote. Yaani ukimzungumzia tajiri wa mpira sasa hivi Afrika, matajiri watatu, GSM anaingia kwenye tatu bora.
Godi, imekuwa ni tofauti. Simba makocha wake wanatoka kwenda kwenye vilabu vikubwa, lakini nyinyi wanatoka vilabu vikubwa wanakuja kwenu. Maana yake ni nini hiki?
Maana yake ni kwamba klabu yetu ni kubwa, inahitaji watu wakubwa. Wao klabu yao ni ndogo, wao wanatengeneza kwa ajili ya kuwauzia watu wakubwa. Yaani hiyo ndio maana halisi. Yaani ukiona sisi Young Africans tunachukua kocha mkubwa aliyepita kwenye vilabu.
Nabi kapita huko, ndio.
Sikiliza nimalize. Ukiona makocha wa Yanga wanaoingia Yanga wanapita kwenye experience Al Ahly, Mamelodi, maana yake ni kwamba hii timu yetu ni kubwa, inahitaji watu wakubwa kuja kuifundisha. Lakini Madunduka wao ni kama academy tu, tufanye kama timu ambayo wao kazi yao labda watengenezee watu, wao sio timu ya mafanikio. Na ndio maana ukiitaka klabu ya mafanikio kwenye taifa letu utaikuta ni Yanga ambayo ina makombe mengi, utaikuta Yanga ambayo imewahi kuvaa medali ya CAF finali. Wao hawajawahi, kwa sababu wao kazi yao ni ile kazi ambayo inafanywa na Mtibwa Sugar under 20 kutengeneza watu alafu baadaye waende wakatumikie klabu kubwa. Yaani Mtibwa Sugar under 20 kule wanatengeneza, alafu wale watu wanaibukia Yanga, unamkuta Dickson Job, unamkuta Kibwana Shomari, vile ndo Madunduka kazi yao. Sisi Young Africans kazi yetu ni kuchukua watu wakubwa kuja kufanya kazi, watugie mafanikio. Sisi timu yetu ni mafanikio tu.
Godi, kocha mpya amekuja sasa. Cha kwanza, wewe ni mtu ambaye unapata bahati ya kukutana na watu wengi wa juu wa Young Africans. Kama kwa siku hii ya leo ya kesho ukakutana na Miguel, utamwambia nini?
La kwanza kwa kocha mkuu, head coach. Jambo la kwanza, ombi langu ni kushirikiana na mashabiki wa Young Africans, lakini kushirikiana na viongozi wetu. Namna ambavyo viongozi wanataka, vile ambavyo tulimpa ushirikiano Profesa Nabi, ni kwa sababu Nabi alionyesha ushirikiano kwetu, na sisi kama mashabiki wa Yanga tunahitaji ushirikiano kutoka kwa kocha wetu. Mawazo ni mengi, akili ni nyingi, na kila mwanachama na akili yake. Kwa hiyo apokee yale mazuri, yale mabaya aachane nayo. Madunduka na waandishi wa habari, yani wale wachambuzi wa mchongo, ajue kwamba kwenye taifa letu kuna wachambuzi fulani wa mchongo, aachane nao, asiwasikilize. Yeye aweke malengo yake na madhumuni yake kwa ajili ya timu ya Yanga. Asikilize zaidi mashabiki na wanachama wa Yanga, asikilize viongozi wa Yanga. Yani wale wachambuzi wa mchongo, kocha umeingia. Hii ni nchi ya fitina na majungu, nchi ambayo yani ukikaa ukimsikiliza mchambuzi wa mchongo tu anakwambia unacheza vibaya lakini una alama tatu. Atakwambia upati matokeo wakati una goli moja, atakwambia timu inacheza vibaya kipindi cha kwanza, wakati timu dakika 90 imeondoka na matokeo, lakini atakwambia kipindi cha kwanza mnacheza vibaya, kocha mbaya. Changamoto hizo apambane nazo, awe mtulivu, lakini ajue msimu utakapotamatika tunahitaji makombe.
Godi, na Jeff amesema jana, amesema kwamba atamuona mjinga Mayele kama ataendelea kubaki Tanzania. Shukrani sana.
Kaka, nakwambia tena mimi, huyo Geoff Lea, akili ya kwanza yeye anasema Mayele akibaki Tanzania atamuona mjinga, wakati sisi wa Tanzania tunamuona yeye mjinga kuwa ma Clouds kwenda EFM, wakati kuna Sky Sport, kuna CNN hapo ndani, kuna sports, kuna sijui, yani kuna vyombo vya habari vya michezo duniani kibao.
Wasalimi.
Unaachaje kuondoka Tanzania ukawa mchambuzi? Nisikilize kwanza, usimtetee, niache. Umeniuliza swali zuri na kayakanyaga, na hapa alipoyakanyaga sipo. Geoffrey akili ndogo, mimi ndo nakwambia, na kama msela basi msela wa ajabu, msela wa zamani. Wasela wapya huwezi kumwambia mchezaji kauli zile. Kama anapata yale mahitaji anayoyataka Young Africans, unataka ende wapi? Kama anapata raha anazozitaka kama mchezaji, unataka ende wapi? Kwa nini usianze kujiona mjinga wewe kama mchambuzi kufanya? Kwani mimi nakuuliza wewe, CNN kufanya kazi unahitaji uwe mzungu?
Hapana.
Kufanya kazi SuperSport unahitaji uwe South Africa.
Hapana.
Kufanya kazi Al Jazeera unahitaji uwe Mpakistani, si Afghanistan.
Hapana.
Yaani lazima ujiongeze. Kama wewe ni mchambuzi na wewe toka kina Salim Kikeke wametoka hapa, wameenda kufanya kazi BBC Tanzania, kule BBC ya Uingereza. Wale ni Watanzania. Kina Zula Yunus wameondoka Tanzania, wameenda kufanya kazi kule. Aimani, wale nao wote walikuwa waandishi wa habari na kina Salim Kikeke nao walikuwa wachambuzi. Mimi nakukumbusha hapa mtu mmoja alikuwa rafiki yake sana Maulidi Kitenge, alikuwa anaitwa Isaac Muyenji wa Gamba. Huyo ni mwamba akasoma taarifa habari ya ITV, lakini akahama akatafuta mafanikio akaenda Ulaya, akaenda kufanya kazi kwenye bidhaa ya BBC, akaenda kufanya Deutsche Welle ya Ujerumani. Haimaanishi ukiwa mwandishi na wewe ubaki wa hapa hapa, uhame EFM uende Wasafi, utoke Wasafi uende Clouds. Na yeye mimi namuona mjinga kutoka Clouds kwenda EFM. Alitakiwa akitoka Clouds kama media bora katika Tanzania, akitoka na yeye aende BBC, aende Deutsche Welle, aende wapi huko CNN, na yeye kuna msubiri asimone mjinga Mayele, mjinga yeye.
Godi, wasalimie Madunduka kwa salamu za Miguel.
Madunduka wajiandae, wajue kabisa kuna bato moja kubwa sana wanajiandaa nayo ya Argentina dhidi ya Brazil. Argentina ndo mabingwa wa dunia kwa sasa tunavyozungumza, na sisi ndo tumempata kocha bora kutoka Argentina, rafiki karibu wa Diego Armando Maradona.
Shukrani sana.
Amerika Kusini itakuwa imekuja kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mimi naamini bato itakuwa kubwa, hata dabi sasa hivi tutaizungumza dabi ambayo ni Brazil versus Argentina.
Godi, watu wengi wanafikiri kwamba uzoefu ambao yuko nao Miguel, vilabu vikubwa ambavyo vina bajeti kubwa barani Afrika, yeye akafanya kazi Mamelodi Esperance. Watu wengi wanaamini kama amekuja kufanya kazi kwenye klabu ambayo haiendani na bajeti yake, kwamba Miguel atahitaji bajeti kubwa Yanga ambao hawezi kuimudu.
Na ndio maana mpaka sasa unamuona amesaini Young Africans kama kocha mpya. Yeye amejua kwamba nakoelekea mimi pale mimi kila kitu kinaniruhusu. Yaani mpaka anasaini kandarasi ya kuingia na Young Africans kuwa kocha mkuu, anajua mchezaji yoyote anayemhitaji barani Afrika atampata na kwa ajili ya kufanya naye kazi. Kwa hiyo yeye alichobakiza kwake ni support. Lakini kuhusiana na bajeti hana wasiwasi na GSM, tajiri wa mpira, tajiri ambaye hana shida, hana malalamiko, hanyung'uniki na chochote. Yaani ukimzungumzia tajiri wa mpira sasa hivi Afrika, matajiri watatu, GSM anaingia kwenye tatu bora.
Godi, imekuwa ni tofauti. Simba makocha wake wanatoka kwenda kwenye vilabu vikubwa, lakini nyinyi wanatoka vilabu vikubwa wanakuja kwenu. Maana yake ni nini hiki?
Maana yake ni kwamba klabu yetu ni kubwa, inahitaji watu wakubwa. Wao klabu yao ni ndogo, wao wanatengeneza kwa ajili ya kuwauzia watu wakubwa. Yaani hiyo ndio maana halisi. Yaani ukiona sisi Young Africans tunachukua kocha mkubwa aliyepita kwenye vilabu Sikiliza nimalize.
Nabi kapita huko. Ndio.
Ukiona makocha wa Yanga wanaoingia Yanga wanapita kwenye experience Al Ahly, Mamelodi, maana yake ni kwamba hii timu yetu ni